Kuna siku fulani dem alichezanga hii, alikula fare, lakini issue iko kula fare.
Mm. Mm.
Yeah.
Issue ilikuwa alini outsmart kwa ujanja sana. So dem alikuwa anajua, of course, wanaume hawezi tuma fare.
Yeah.
So yani aje awe order Uber, alafu nikifika tujue itakuwa sawa, haina pressure.
Yeah.
But because also we don't trust each other, cause wewe utrust kunitumia do,
Yeah.
Mm.
mi trust nikifika hautanilenga.
Mm.
Fanya aje, tumia tu do mtu wa Uber, wacha mimi nidunge.
Yeah.
Nishamaliza kudunga, ni kwa kutumia location, kisha kutumia location one time, unaona, uongee na mtu wa Uber wako, wewe mimi ndo na request.
Yeah. Yeah. Oh, okay.
So ukishaongea na mtu wa Uber wako, ukishamaliza kuongea, mtumie do before hata safari ianze, ndio tukue safe,
Mm. Mm.
Yeah.
unaona.
Mm.
Yeah.
So now the two of us at least, unajua kuna ile I don't trust sending you money, you don't trust you coming all the way to my place and then me I switch off my phone on,
Yeah. That. Yeah. Yeah.
Yeah. Yeah.
unaona. So sika kwa hivyo, oh, mature conversation, okay, make sense.
Mm.
Dem si aka request Uber, mi ndo nika request Uber, kuongea na huo driver ni nini, kafika kwa dem, dem akanipigia, haya ndio huyo, ongelesha dereva wako, ongelesha dereva wako, ni aje mzae, ni ngapi, nini nini, akaniambia bei, nikamwambia na pressure, nikatuma.
Mm. Mm.
Kutuma, let's say ameniambia 9, so nikatuma thao, unajua tu just to appreciate.
Mm.
Yeah, yeah.
Unajua sasa niko na the rights, mimi ndo nime request.
Ikakuwa cancel.
Naona cancelled. Sema unajua labda wame whatever offline, unajua vile inakuanga offline, ndio akam.
Yeah, offline ndio akuje. Ile ase vile 20%.
After dakika kaa 10 napiga, mzee, mmefika wapi? Ah, ule alienda, ule ulituma tu pesa hivi akaenda, alisharudi.
Huh?
Ah, pole hapo, huyo alirudi tu kwa nyumba.
So walishaido.
Walishado.
Madenza.
Walishado bure, katolewa kwa hesabu hivyo.
Yeah. Na ude.
Kitu iliniuma iko fair.
Yeah. Mm.
Kitu iliniuma ni dem alini outsmart.
Yeah.
Yeah. Na alikuwa na njaa aje? Because pia thao jo. Alikuwa na njaa.
Mimi hata sikuwa najali about hiyo,
Mm.
Yeah.
nilikuwa najali tu about ilikuwa tu the fact ni alini outsmart.
Mm.
Ali think better than I thought.
Yeah.
Yeah.
So mimi nikamwambia ni revenge mission.
The same girl.
Mm.
Same girl, si niko na boys wangu,
Yeah.
Mm.
ndio hii namba to control situation from start.
Yeah.
Boy akaanza kujua dem nini, kachato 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 chato kachato kachato, dem akaingia box. Basi unajua intention pale ilikuwa revenge.
Yeah.
Dem akaingia box ni nini, oh, let's meet at this mall, let's just eat, get to know each other in person, ni nini, what do you want to drink, na hiyo story zote, story zote, story zote.
Mm.
Yeah.
Dem sasa akakam, dem akafamba kwa mall, tukakam na boys wangu, tukapark gari just nyuma yao, simu flight kwa dem akiteseka tu,
Oh, asha order drinks na kila kitu.
si drinks bro. Dem alikuwa amekam na Uber,
Yeah.
same price tu, kwa kaa thao.
Mm.
So lifanya dem akuja mpaka pale, akalipile thao yangu.
Mm.
Nyi mkajua shughuli.
Missing in action, naangalia tu, we saw kwa dem akitoka akitaka kupiga simu nini nini, ashalipa mtu Uber, akitaka kulipa nini nini, akaenda akapanda mata akarudi home.
Yeah. Yeah.
Ni mtiaji jo. Ni petty jo.
No, sometimes unajua, as I told you, unajua kuna wasee wana work so hard for your do yao, unaona.
Yeah.
Yeah.
Mm-hmm.
So I think at the same time msaizi ile hiyo uchungu wenye iko hapo, dem si rahisi sana ile hiyo uchungu wenye iko hapo ya enye mwanaume unapata mwanaume labda mpiga mjei,
Yeah.
Mm.
ameenda ametengeneza do yake safi, unaona, alafu mse go ahead kuikula, alafu unajua sasa kukula si kuikula tu, ungeniambia uko njaa nini, unaona,
Yeah.
Mm.
but kula na madharau, kula ile ya ushatuma hivi ushapigwa block immediately, unaona.
Mm. Yeah.
Hiyo inamaanisha ni msee mwenyewe anaifanya repetitively na to many other men out there.
Oh, okay. Yeah.
So the only way ni utry whatever you can do to stop that from happening.
Na aliwahi kuja na aliwahi jua ni wewe? Wewe ndio uliorganize na boy wako?
Ah, kwa hicho
So boy wako alimchapa block permanently ama at least alibonga naye baadaye akamwambia pole?
conversation iliisha hapo, convo iliisha hapo bro.
Yeah. Damn, dude, that's cold lakini tu.
That's super cold there.
Damn, you say Johnny you're cold. Another very funny skit niliona ulifanya ilikuwa hii ya kupiga picha.
Mi nilikuwa kama mse wa kucheat Jonas, sikuwa ifikiria hii story, although I think that time phones hazikuwa that smart.
Yeah.
So mse waga na skit ile nikaa manzi yake anatoka kwa keja, sasa anaanza kupiga picha kila kitu place
Mm.
Kila kitu venye iko.
manzi yake ameacha.
Mm.
'Cause hii story unajua ingesave nani, ingesave Pike. Hii story ya Pike na Shakira, ile kuna dem alikuja akaenda pamekula kitu ile Pike akulagi, sindio?
Mm. Mm.
Shakira akakama akanotice like, oh, kulagi, so nini ili happen? So angekuwa mpiga kila kitu picha,
Nili happen hapo.
Yeah.
Ingekuwa wangesave.
ingekuwa zile za hey, hii kitu ifai kuwa hapa ama kusauta notice kila kitu dem anadu ndio urudishe. So nani alijulikana hivyo. So hii mlifikiriaje? Ama ni kitu ushaifanya jo?
Asichunje.
Kupiga picha like viatu ziko hapa zilikuwa arranged hivi.
Many things tu tunafanyanga zinakuwa tu what if. That's what I can say.
Yeah.